Unarekodi babu?
Sikia, sikia, posti, posti, posti.
Unarekodi, unarekodi, unarekodi.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu. Mpenzi mtazamaji, bwana jamaa amenielekeza anapokaa mshikaji kama ndo huku tumeshafika tayari, kwamba tushakaribia. Umeona, kwa ameniambia pale mbele tukizonyosha tu hivi kwa mbele pale ndo anapokaa mshikaji. Kwa ni nyumba ya ngapi kutokea hapa mwanangu?
Ah, mwana bro ni ukinyosha tu hivi huyu kaka uchochoro aka hapa hivi. Kata tu kona. Chumba cha kwanza, cha pili tunampata mshikaji.
Chumba cha pili.
Eh, tunampata mshikaji.
Mpenzi mtazamaji, kumi hapa nataka ninyooke moja kwa moja mpaka kule nikamuulize mshikaji na tukaongea naye tu kistaarabu. Umeona kwa nini ametembea na mke wa jamaa alafu bado anamtetea kibesi? Nataka tujue yani sababu, kwa sababu kwenye mali ya mtu bwana haitakiwi unyonge, au vipi mwanangu? Ila mwanangu, kikubwa mimi ninachokuomba, mimi nipo kwa ajili ya kukusupport wewe, ushansoma. Kwa mimi ninachokuomba mwanangu, kuwa mpole alafu niachie mimi. Ushansoma. Kwa sababu ukisema upaniki afu tumemfuata kwake sikule mwisho. Wewe ukisema upaniki afu mtu tumemfuata kwake anaweza akatuletea shida, ushansoma eh? Ya, hawezi kuwa mpole afu kwake. Ya. Ehe. Kwa hapa tukikunja manake. Tukikunja hapa. Tukikunja. Oya. Nianze kwenda mimi kwanza au twende wote tu? Twende direct. Poa. Tuanze tu mwanangu. Ndio yule hapo. Sogea basi. Ndio huyo. Saizi jamani.
Subiri hapo hapo basi kwanza. Yaani tulia hapo kuna. Wewe vipi?
Nakuaje bwana kama mkubwa?
Tena kwa nini vipi? Nilikwambia nini?
Tuzungumze bwana mzee wa kazi.
Wewe nilikwambia nini?
Ah, sikia, sikia.
Mimi
Mzee wa kazi. Sikia bigi no. Ah, bigi sikia, acha hizo.
Wewe mimi nimepagawa.
Bigi sikia, acha hizo mwana.
Wewe.
Sikia, sikia, acha hizo.
Wewe.
Acha hizo. Oya bigi, bigi, amesikia. Oya mwanangu. Ano, acha hizo.
Utanipeleka jela.
Acha hizo mzee.
Sikia, hakuna jirani yote kuingilia.
Tulia.
Wewe nilikwambia nini?
Tulia mwanangu.
Nilikwambiaje?
Acha hizo mwanangu.
Wewe nilikwambiaje?
Sikia, hebu acha hizo. Tulia.
Wewe unataka nini hapa?
Tulia tuongee basi.
Huyu mimi anijui.
Sikia, acha hizo.
Wewe mtoto unanitia dharau hapo, nimeshakukataa muda mrefu.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize mwanangu. Hebu acha maisha haya mzee wangu, tuzungumze basi.
Wewe unarekodi babu?
Sikia, sikia, posti, posti,
Unarekodi.
Posti mwanangu, posti popote. Oya sikia.
Mwelekeze ndugu yako wewe.
Tulia basi, watu ongee mwanangu, kwa mpole mzee.
Kwanza kinege.
Tuzungumze mwanangu, wewe ni mimi kanileta hapa. Tuzungumze kwanza mwanangu, kwa mpole.
Niambie kwanza ufala unataka nini? Wewe unataka nini hapa?
Sasa kwa mpole tuongee mzee wangu.
Oh, mimi sina
Kwanza usu unamjua? Usu unamjua?
Unataka nini?
Usu unamjua?
Sasa kama unamjua vipi?
Unamuelewa?
Unataka kuongea na mimi nini? Tuongee. Sogea sasa kuongea na mimi. Sogea, watu ongea, unataka nini?
Kwa mpole kaka, kwa mpole.
Wewe unataka nini?
Kwa mpole mwanangu.
Unataka nini?
Sikia, tulia kwanza tuzungumze. Yaani tulia tuzungumze, tuweke jambo sawa. Huyu mimi sikanileta hapa mwanangu, tunazungumza kiume.
Unatakaje yani?
Kwani mwanangu si unamjua mshikaji huyu?
Eh, kwa hiyo ndo afande ndo nini yani kama umekuja wewe yani? Ndo nini yani nakuwa nini? Yani?
Sasa ujue nini mwanangu? Uwe na kipengele chake, ushansoma. Mimi
Wewe pita hivi bwana. Sio mbele yako, pita hivi.
Sikia, sikia mwanangu, nisikia, nisikizie pale mimi niongee naye.
Toka bwana, vipi wewe?
Nisikizie.
Wa, usikanyage hapa, mimi nitakuja kunipeleka jela.
Sikia.
Mchana wewe.
Bigi, bigi, so hivyo.
Wewe.
So hivyo mwanangu.
Shamkanda vya kutosha leo mtoto mimi anitafuta jela huyu.
Hem, sikia mwanangu, pengine labda Mimi sijaelewa. Kwani shida ya wewe na mshikaji imetofautiana nini mwanangu?
Huyu mtoto fala huyu anachukulia watu baridi baridi. Alafu sio ananichukuliaje mimi nitakuja nimuue. Alafu siku nyingine mtu anakufuata muangalie kwanza utasababisha kesi, mimi nitakuja nikumpasua mtu hapa mnipeleke jela, mimi sitaki.
Kwa sababu mimi amenielekeza bwana mshikaji wewe pale amemchukua mwanamke wangu mimi, afu nikimuelekeza ananiletea ubabe, ushansoma. Mimi nikasema sio swala, kwa sababu naye binadamu tu tukazungumze naye tujue jambo zima limekaa vipi, kwa sababu ile pale mke wake afu wa ndoa.
Nisikilize mwanangu nikupange au vipi? Huyu mtoto mimi ananichukulia poa sana. Alafu yule mwanamke anakuambia mwanamke wake, mimi mwanamke wangu long time ago, tangu tuko shuleni huko kindergarten sisi tumesoma wote na yule mwanamke. Sijui unaelewa, tuna mipango kibao mimi na yule demu. Dakika za mwisho familia yake ndio imeenda kuforce mpaka wamemuoa yule nini, yule manzi, lakini manzi mimi bado bado kanibilivu. Alafu mimi mtu wangu simwachi. Kama kakutuma mwanangu, mimi yule manzi simwachi. Aende kokote, mimi yule manzi si nini, simwachi. Ndoa yake ya kwake, mimi mwanamke akija mimi kwangu baridi barafu fresh.
Kwa hiyo mwanamke mwenyewe anasemaje?
Mwanamke mimi ananipenda, walimlazimisha kwao. Yaani walimlazimisha wao wenyewe. Sasa unalazimisha vipi mapenzi ndio kwa wewe?
Sasa ujue nini mimi kwa nazungumzaje mwanangu? Sasa nyinyi mnapokutana njiani, maana ameniambia ukikutana naye unamkimbiza mwanangu, mixer hii mavurugu kibao. Kwa sababu kitu kizuri katika uso wa jamii.
Ananiletea michoresho. Huyu mtoto ananiletea mimi michoresho mbele za watu, afu ananiletea nyinyi ndo nini? Yani mnakuja kunirekodi rekodi. Ndo nini yani?
Sasa angalia, mimi huwa nafanyaga nani, huwa na deal na masuala ya mahusiano kama hivi. Shansoma na kipindi changu. Huwa nafanya, ndio mshikaji alinifuata akanitafuta baada ya kuona video zangu kwenye mtandao, kaja kunielekeza hili jambo. Mimi kama tukazungumze na mshikaji kama vipi nini tulimalize hili jambo. Ni watoto wa kiume wanangu, tugombania ni hela wanangu, sio maisha hivi.
Dogo anachukulia poa, kwanza ondoke. Wewe ondoka.
Asikia wewe, nisikilizie tu mwanangu, mimi kwanza.
Sio huko hapa ondoka, mimi nitachafuka roho sasa hivi. Kama umekuja kwa amani unataka amani, wewe fala ondoke.
Sikia mwanangu, nenda hivi, nisikilizie hivi, nenda hivi.
Au nenda hivi, yani wewe nenda hivi, wewe nenda hivi.
Asikia bigi, bigi, asikia, acha hizo bigi, bigi.
Wewe babu wewe nenda hivi.
Acha hizo mwanangu, bigi.
Nikusindikize.
Bigi tulia basi.
Nikusindikize.
Tulia bigi. Acha, acha.
Pita kushoto, apite kushoto. Asikanyage hapa, mimi namchinja huyu. Wewe mimi nakuchinja kweli. Njoo.
Sikia wewe tulia hivi mwanangu, usije huku, tulia huku nisikilizie. Bigi. Aso.
Anachukulia poa, mimi nitamchinja.
Asikia, acha hizo mwanangu. Tunajaza watu afu sio kweli mzee wangu.
Tulia basi huku tunaongea. Wewe unachukulia poa.
Sasa tunajaza watu na kwa sio sawa hii mwanangu.
Anachukulia baridi sana huyu fala huyu. Mimi nitakuja nimpasue huyu mtoto siku zake. Ananichukulia poa.
Yaani hii swala tulimalize mwanangu. Yaani sio kama hivi sasa kila siku mkikutana na kwa vita na kwa haipendezi mzee. Shansoma.
Kwa mwanangu unatakaje?
Mimi nataka nyinyi wewe na yule pale. Ile swala tupate tamati, yani mwafaka wake na kuaje. Kama vipi mwachie wewe sikamuoa.
Sikia nikwambie mwanangu. Au vipi? Mimi huyo demu mwenyewe mimi nishongea naye kuhusu ufala wake. Si unaelewa? Nishampangilia kwamba sikiliza, we mwenyewe ulikubali. Unajua ndoa sometimes hata kama unalazimishwa, lakini ukikubali mwenyewe umelizia. Au vipi? We amua moja, uwe na mshikaji ubaki na mimi. Mimi nikakubali kabisa, wewe achana na nini? Achana na mimi. Lakini yule sister dua hataki na akubali. Alafu kingine ambacho kijui, mimi na mipango naye mingi, yule dem tushaekeana. Kwa hiyo swala yule dem mimi kuachana mimi ni gumu. Hata na mimi sometimes nakaza kikutana na yule dem na nini namkubali. Namkubali, si unanielewa? Kwa hiyo sometimes moja akija mimi siwezi kumwacha kwa sababu moyo wangu unampenda. Kwa nini siseme kweli mimi nampenda yule demu?
Sasa mwanangu kama akikushtaki wewe pale na mke wake umemuona kama atakuja kukuletea matatizo mwanangu. Kwa sababu pale kamuoa mke wake wa ndoa, shansoma. Yeye mwenyewe anasema kashapiga kelele sana na kuelekeza wewe kwa sababu demu anamletea dharau kwa sababu yako.
Familia kuna kuoa na kuna kulazimisha. Yule pale kalazimisha show, demu amtaki. Demu amtaki analazimisha. Mi demu ananikubali ananipenda.
Sasa yule mwanamke kakubali vipi kuolewa wakati yani kama amkubali mshikaji, kwa nini kaolewa?
Wamemlazimisha. Wazee wake wamemlazimisha. Ila ufala hata kitu akiacha hela kia chakula kwenye mimi mapochopocho anakuja mapoti nini fresh, baridi barafu nyama oya atonge nono, mimi nakula fala nakula makoko kwao. Alafu mimi nitakuja nimpasue. Mimi nakwambieni ukweli, mwambieni yule kama nawatuma kamwambieni mimi nitakuja nimuue. Atanitafutia jela yule mtoto yule, mimi nawaambieni. Wewe mimi utanitafutia jela.
Ko mwanangu da. Ko yani tunamsaidiaje msela yule pale? Maana mwanamke kamuoa yule mwanangu. Yule mwanamke kamuoa. Sasa yule demu kama hamtaki basi bora demu achague kitu kimoja kwa sababu kama hivi anakuwa anagombanisha watu sasa.
Kamuulize si yule pale, kamuulize kakataliwa mara ngapi na demu, si yule pale kamfuate kamuulize.
Yes, anaishi naye.
Kuishi naye sio sababu, demu hamtaki sasa. Hamtaki, si yule pale. Si yule pale muunga mchuzi, kuna demu atamtaka muunga mchuzi kama yule. Wewe unafikiri atakutaka nani? Uko kama Dance Harmonize, cheki alivyo pale, nani atamtaka kwa akili yako? Yule atamtaka nani yule? Nyie mmelazimisha show mtoto mchumba hakutaki, mimi nakuchana yule demu.
Ko mwanangu bigi. Bigi.
Anini? Hakutaki, kaa naye wapi? Kaa naye mbali, sijui unanielewa. Yule demu wewe ni wakukaa naye wapi? Wakukaa naye wapi?
Gusa.
Subiri kwanza nimuelekeze, subiri nimuelekeze. Yule demu wewe ni wakukaa naye wapi? Wakukaa naye wapi? Wakukaa naye wapi?
Sikia.
Wakukaa naye wapi?
Sikia.
Kaa naye mbali.
Sikia wewe mwanangu.
Alafu uko nyumbani, sikiliza. Ili mkilitaka aliishi mpaka alishe. Ili lishe kaongee na huyo demu huko kwao. Hapa kwangu nyewe hata wewe mwenyewe tembea. Usirekodi tena.
Sikia, sikia basi Bigi, sikia mko mpole mwanangu.
Ondokeni. Ondokeni. Oh, nakupiga nani mjinga, ondokeni.
Kosa Bigi, Bigi acha, asikia acha hizo.
Wewe ondoka.
Si mimi naondoka ndio haina shida.
Ondoka.
Ila mwanangu kwa hamna namna ya kunania kulimaliza sasa.
Hakuna, wewe ondoka bwana. Mimi sitaki bwana, ondoka bwana. Na kama wewe mwanaume sana vuka hapo tena wewe mwenyewe.
Ah, basi baridi poa.
Wewe yeye wote vukeni hapo. Kama mnajiweza je, vukeni tu. Kama mnaweza, vukeni kama mnaweza. Mmetumwa mnataka kuja kuharibu mtani kwangu. Vukeni.
Sasa Bigi tuzungumze mwanangu.
Sitaki kuzungumza. Sitaki kuzungumza chochote. Ondokeni kaongee na wewe mwanamke asije. Akija mimi baridi barafu simuachi. Kamalizani huko. Mimi shari naipenda kuliko chakula.
Ndo alivyo.
Jamani themanini. Themanini jamani.
Ondokeni samani.
Baridi sisi tulikujia huku mwanangu, tunaondokea huku.
Mimi napenda shari kuliko chakula.
Basi aishe mwanangu.
Na wewe ukuta video wewe nakwambia hiyo video ikutwe. Ah.
Wa Bigi. Aishe mwanangu, sisi hatuposti mzee. Sasa mwanangu maisha gani haya mwanangu? Mshikaji mtata sana mwanangu, mimi nasema umeona mshikaji. Wa sisi tushaondoka mwanangu.
Kama anakuja.
Sisi tushaondoka huko, si hatuji. Ah mwanangu. Hebu tukaongelee hivi anatusumbua huko. Twende hivi. Sasa mwanangu cheki jamaa alivyotujazia watu mwanangu, maisha gani haya mwanangu? Ila ujue nini mwanangu mimi na? Mimi nimegundua kitu. Unajua mwanangu, wane ongea na ujamaa. Je, mwanangu ukimwona mshikaji amemchukua mke wa mtu, afu bado anakuwa na jeuri ya kuongea, anakuwa na jeuri ya kuzungumza. Maana jeuri inaitwa kwa mwanamke. Ndio maana pale mimi nishindwa kufanya chochote, ushansoma? Kwa sababu inaonekana jeuri anaitoa kwa mke wake huyu. Ushansoma? Kwa hiyo inawezekana ule mshikaji, umesikia anachokisema? Mwanamke wake toka kitambo. Ushansoma? Mwanamke wangu toka kitambo na simwache. Kama mnaweza mwambeni mwanamke ndo akae mbali na mimi. Ushansoma? Kwa hiyo yule mshikaji jeuri anaitoa kwa mwanamke wako.
Ndio hivyo, kwa sababu nina muda mrefu sana nipo na yule mwanamke, ila mwenyewe simuelewi.
Sasa mwanangu tunamsaidiaje huyu jamaa? Mwanangu wewe unaonekana mpole sana mwanangu, ndio maana watu wanakupanda kichwani kama vile. Wewe unaonekana mwanamke wako anakuweza mwanangu, wewe mpole sana. Na ndio maana mtu kakuchukulia mwanamke afu tena bado anakutambia mbele za watu kama vile. Wewe hamnaga mtu mwenye ujasiri wa kutamba kamchukua mwanamke wa mtu hadharani vile, hamna. Anasema yule alikuwa demu wake, ameolewa kwa kulazimishwa. Shansoma. Afu anamuona mshikaji, mimi jamaa nishamuona toka mwanzo, huyu mpole sana. Shansoma. Ndio maana jamaa akamchukua. Wewe na mwanamke wako nyumbani kule, yani mnaishi vipi mwanangu? Ana respect kweli?
Yaani simuelewi elewi, sometimes nakuja nakuta chakula hamna.
Wewe ndio umeniambia ulivyoondoka kaenda kwa mama yako. Yupo kwao.
Kaniambia kaenda kwa mama yake, sijajua kaenda.
Kasema kaenda nyumbani kwao.
Ila sijajua kweli kama ameenda au vipi.
Ah, huyu jamaa huyu amesema siku ya 4 leo pale nyumbani hayupo. Demu ameaga ameenda wapi? Nyumbani kwao. Na simu zenyewe hapokei anasema. Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Mimi nimeliona tatizo mwanangu, ujue nini? Ili liishe. Tumpate mwanamke. Mimi nataka nimuone mwanamke wake huyu mwanangu. Mtu muone mwanamke, yani nikutane na mwanamke wa huyu jamaa. Ushansoma? Yaani nikutane na mwanamke wa huyu jamaa kwa sababu inaonekana yule jamaa yule jeuri yote anaitoa kwa mke wako mwanangu. Alafu mwanangu wewe mpole sana. Yaani inaonekana wewe mwanamke wako anakuweza mwanangu.
Acha tu bro.
Sasa kwa sababu pale yule mshikaji yule yani yule hatuwezi kumfanya chochote. Kwa sababu yeye anazungumza. Mwambie mwanamke wako kama anaweza asije kwangu. Alafu mshikaji anajiamini kinoma. Msikia tuongee huku tunaondoka. Yaani mwambie mwanamke wako kama anaweza asije kwangu. Kwa maana yake mshikaji anavyojiamini, maana yake ana uhakika yule mwanamke wako lazima atarudi. Sio unanielewa?
Nakweli.
Sasa sikia mwanamke, kesho mtakuwa mnata nani? Kesho mwanamke wako tunaweza kumpata au tuende kwa uje tuende kwa mama nani? Twende kwa nani?
Nadhani kama ndivyo tukampata, ila njia rahisi labda kupata kwa mama yake.
Sasa sikia mimi nikushauri kitu. Sikia nikushauri kitu. Wewe cha kufanya kwanza unipe namba za huyu mwanamke. Alafu mimi na wewe tujaribu, kama sio kesho basi kesho kutwa.
Tumfesi twende tukamfuate nyumbani. Tumfuate nyumbani kwa mama yake. Mimi nataka nizungumze na mwanamke wako.
Hiyo itakuwa rahisi kwa sababu ndio itakuwa njia rahisi ya kumpata.
Ndio nitajua. Ndio nitajua. Ili tupate nguvu ya kuja kulimaliza kwa huyu. Lazima mwanamke wako awe.
Kwa sababu jamaa mwenyewe ni mtata sana, kwa hiyo hatuwezi kumforce sisi kama sisi.
Ila mwanangu punguza upole mwanangu. Umeona mimi na punguza upole mwanangu, hivi mwanamke anakupanda kichwani hivyo dharau. Dharau kubwa sana. Basi poa mwanangu, vunja nani video tuondoke mwanangu. Da.